Welcome to my YouTube channel. Kama kawaida, unajua hapa ndani ama katika channel yangu ni mambo ni matamu, mambo ni uraha, mambo ni kuchapana kuni. Asikudanganye mtu kuwa kuchapana kuni ni kubaya bana. Kuchapana kuni ni kutamu tu sana. Kwanza ile wakati umepata mama ama umepata bro, eh? Umemkalia kama dada mazee, unamsugua, yani unajisugulia tu kwake. Mambo inakuwa tu iko sawa, design ya kutaka kufanya mtu amwage tu pale juu kwa sababu ya ile utamu. Na mambo pia kama mjamaa umepata madamu, umempigisha ile bend over, unamsugulia pale ile kitu mpaka mwanadada anasikia more fire. Eh? Unasikia mwanadada anatoa zile sauti za utamu, eh? Zile sauti za kutaka kusikia raha zaidi. Anakushika, anakuambia daddy, it's all yours. Alafu anafungua mguu, anakuambia mwaga ndani. Mambo inakuwa tu iko tamu, mambo inakuwa iko katika all on another level. Hebu tuingie ndani ya topic. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama channel hii, na kuomba tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kusubscribe mazee, ndio nikiweza kuupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, ama vipi? Na jambo kubwa, jambo la maana sana ambalo unaweza nifanyia ni kwa kusubscribe na kuwatch hizi video zangu. Kama video iko sawa, weka thumbs up. Kama kuna kasoro pia unaandika hapo kwa comment, naweza kujua kuwa kuna shida mahali, naweza kurekebisha. Kama una swali pia unaweka pale kwa comment. Na tuingie ndani ya topic. Ndugu yangu, ukipigana kuni hizi design, ujue kuwa kuni yako si tamu. Ikiwa wewe ni mwanaume ambaye uko na hizi design za kuchapana kuni, kama wewe ni mtu unachapana kuni hivi, ujue kuwa kuni yako haina utamu. Na ujue mwanadada atachepuka ama ataanza kukuwa na mipango za kando, sababu haupatii yeye time ya kuridhika ama haumuridhishi mazee. Kitu ya maana katika any relationship, katika ndoa yoyote ile, bila kuchapana kuni ama ukichapana kuni na ukose kumridhisha partner wako, ujue kuwa huyo mwenzako kuna mahali anapata kuridhishwa ama kuna ukosefu wa kupata kuridhika na mmoja wenu, ama vipi? Jambo la kwanza, Kabla niseme jambo la kwanza, wengi wetu, wengi ya wanaume hufanya hii kitu. Wengi ya wanaume hufanya hii kitu. Wengine ni kwa kutojua, wengine ni kwa kujua. Mwingine anaingia tu hivi kama amemwaga, anafikiria vile amemwaga, ati pia yule mwanaume mwingine not mwanaume but pia yule mwanadada ameshamwaga. Anafikiria vile partner wake, yani vile yeye amemwaga, partner wake pia ameshamwaga. Sio hivyo ndugu yangu. Wanadada wengi wanachukua even up to 15 minutes ndiposa waweze kumwaga. Wewe unaweza kuwa umeingia pale shoti ya kwanza na dakika 5 unafikiria hata yeye amemwaga, sivyo. Lazima kukuwe na communication, uweze kucommunicate na huyu mwanadada uweze kujua kama amefika kileleni. Na pia ni vizuri sana ukiweza kusoma signs za mwanamke kama anamwaga. Jambo la kwanza, kumwaga kwa haraka. Ukiwa wewe ni ule msee wa kumwaga haraka, wanadada huwa wanaboeka sana na mtu ambaye anamwaga kwa haraka. Alafu unamwaga kwa haraka, alafu unaanza kujigamba, unatoka unajigamba gamba huko nje, ati umeshafikisha mwanadada kileleni. Ukiona mwanamke all of a sudden anaanza tu kukudharau, Tuseme kwa mfano ulimchapa kuni usiku, alafu ameamuka ako na visirani tu, ako na madharau, Hakuongeleshi na ile heshima. Hey, bro, jua kuwa kuna jambo ambalo haukufanya vizuri wakati wa usiku. Irekebishe hiyo hiyo asubuhi, irekebishe hata kama itakuchukua dakika 30 yako ya kuenda kazini, irekebishe hiyo hiyo asubuhi, sababu ukirudi jioni ndio itakuwa mbaya zaidi. Na ikiwa wewe ni mwanaume ambaye unaamuka asubuhi, unapata mwanamke amekasirika, ati unatoka, ati unaenda, mtu ako na amekasirika, maybe hana mood poa, wewe unatoka unasema, ah, huyu mwanamke wacha niende, nitarudi jioni kama ako sawa. Bro, utafanya hivyo kila wakati na itafika mahali atachoka, na akishachoka anaanza kuchapwa kuni kule nje. Ai, na hakuna kitu tamu kama mwanaume apate mwanamke ambaye ako na depression, ako na stress, anataka tu mwanaume wa kumchapa kuni, mwanaume wa kumtoa hizo nyege, na apate mwanaume ambaye anamtandika kuni vizuri. Mwanadada anakupanulianga miguu zote, anakuambia piga hii kitu, tandika hii kitu. Mzee anatandika, eh? Anatandika, mwanadada ako tu wow, right there. Ah, hapo baba. Ah, unatandikiwa, alafu saa ile unarudi jioni unapata mwanamke ako na shangwe na nderemo, amefurahi, yani anacheka, unasema oh, mwanadada kumbe ni asubuhi ilikuwa ni kisirani inamsumbua. Saa hii naona ako sawa. Yes, ako sawa sababu kuna msee amefanya jambo, kuna mahali ametandikwa kuni, ako sawa kabisa. Wewe umetengenezewa. Chunga bro, tengeneza kwako. Angalia, ukiona mwanadada ameamka na vitu kama hizo, take your time, shughulika na hiyo kitu mzuri. Jambo la pili, kutomchapa round 2, umemchapa round 1 na dakika 5, alafu wewe umelala, unafikiria yeye amefika kileleni, alafu mwanadada anajaribu kugusagusa ndiposa uamshe vitu uweze kumchapa round 2, unamwambia ah, wewe hebu niwache bana, nimechoka, hebu tulale, nimechoka, kesho nafaa niamke mapema. Bro, kama huwezi chapa demu yako round 2 na yako ni zile za dakika 5, huyo demu ujue anaumia, anaumia tena sana, anaumia tena sana. Unaona tu mwanadada anazunguka kwa bed, oh, up and down, anajaribu kugusa, umekuwa mkali kama malimau, hutaki akuguse, hutaki kufanya round 2 mazee. Ah, huwa inaumiza wanadada, alafu inafika mahali tena wanaanza sasa kuchapa kuni nje. Unaanza kulalamika ati demu yako anachapwa kuni nje, mwanadada analalamika, mwanaume. Hizi ndio sababu za mwanawake kuanza kuchapwa kuni nje, sababu unamuignore. Unamuignore, haumpatii ile show, zile game vile anataka. Pia yeye ni mwanadamu, ni binadamu, anahitaji kufikishwa kileleni. Jambo la tatu, kuharakisha game. Wewe umetoka huko na maharaka zako, eh? Umetoka huko na maharaka zako sababu wewe uko na nyege, uko tayari, unafikiria pia yule mwanadada ako tayari. Hizi vitu ni psychological. Ukitaka wewe kwa akili yako wewe kama mwanaume umeshajitayarisha kiakili, unataka kuchapa kuni, nyege zishakuingia. Mbona usimtayarishe yule mwanadada pia? Umweke in that mood, umpatie sababu ya yeye kutaka kuchapwa kuni, umpatie sababu ya wewe kutaka kumuingia. Ndiposa wakati unamuingia anakuwa ako tayari kukupokea, anakuwa ako in that mood, in the same mood yenye wewe pia uko. Ndio yani ukimwona unaona macho yamelegea, eh? Anataka umuingie. Wakati unaingia pale mambo inakuwa tu Mambo inateleza, unaingia kitu, unasikia kitu iko tu sawa, unasikia tu ni utamu, eh? Mambo inakuwa tu iko sawa, si unatoka huko na sababu amelala pale, unapata makalio yako tu, makalio ndio ni matamu, yanakufanya unasikia unataka kitu, eh? Unataka kitu, kuni inainuka zaidi, akifanya hivi zinatingika, lakini si ati inamaanisha ako tayari. Unatoka huko umemuinua hivi na dress, sababu hana ngoza, wewe kitu iko ndani, kuni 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 kuni, alafu huu umemwaga. Mwanadada atasikia raha na ataboeka na hujampatia, yani ni kama umemnajisi, umemrape, unacheki. Hiyo si poa. Jifunze kutayarisha na jifunze kukua ule mtu wa polepole. Wanadada wengi huwa wanaenjoy game ikiwa na ile utaratibu ki slow motion, eh? Unaelewa hii game, eh? Ehe. Alafu jambo la mwisho, wanadada wanaboeka na zile kuni ambazo ziko hivi, wanapenda hii, unacheki, kuni ambayo ikiingia mahali unasikia mwanadada kitu kama hiyo. Wanapenda kitu ambayo ni mzito, kuni ambayo imejichora, yani iko na mishipa. Ikiingia hivi anasikia inagusa kila kona, inagusa left, inagusa right, inagusa up and down, inagusa ile G vizuri. Mwanadada ukisugua hivi moja, mbili, tatu, amemwaga. Ama anakuuliza, "Oh daddy, is this thing the normal one?" Ah, hebu chomoa chomoa niangalie. Akiangalia anasema, "Oh, hey, baby come inside." Unaingia unasugua moja, mbili, mwanadada anasikia raha, unasikia zile sauti, zile sauti ambazo zinakufanya wewe mwanaume. Unajua kuna zile sauti zenye mwanadada akitoa, unasikia mwanaume kitu inainuka zaidi, unasikia mwanaume ni kana kwamba unafanya kazi, eh? Kuna zile sauti ukisikia mwanadada anatoa, unajua huyu mwanadada kuna mahali ninamgusa, eh? Mm? Mambo inakuwa iko tu tamu sana, mambo inakuwa iko tu on another level. Ooh. Ah, mm. Cheki, kama ni mara yako ya kwanza wa kutazama video zangu, finya hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified wakati umefinya hiyo notification bell, ama vipi? Situonane kwa hiyo video nyingine. Mwah, ninawapenda tu sana.